Hao shughuli yao tarehe 16. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hao tarehe 16 hao. Wewe usiwe na haraka nao. Hao usiwe na haraka nao. Wewe omba tu uhai. Mwenyezi Mungu atujalie afya njema ndugu zangu waandishi wa habari. Si inafika tarehe 16 tutazungumza nao. Sasa hivi hapa acha tubakie kwanza kwenye tamasha. Sisi tumesema tutawagonga kichwani, tutawapiga kichwani. Wao si hawaelewi. Wewe subiri, usiwe na haraka shekhe. Kaka wewe usiwe na haraka. Shekhe wewe usiwe na haraka, vuta subira. Tarehe 16 inafika, tutazungumza nao hao. Wala usiwe na haraka nao. Wewe vuta subira tu. Jana kuna mmoja amenitumia message wa kwao. Amenitumia message kwenye grupu lao wanavyoambiana. Jamani tupunguzeni mdomo, hawa ni Yanga. Jana wanaombana kwenye grupu lao huko kwamba tupunguzeni mdomo jamani, hawa ni Yanga. Na mwaka huu Yanga washasema ni mwendo wa 3 5 ukijichanganya 7. Mwendo wa 3 3, mwendo wa 5 5 ukijichanganya unakula. Wanaombana jamani, mdomo huu unatuponza tarehe 16. Kwa hiyo unavyoona wanapiga piga kelele huko, usifikiri huku ndani wana furaha. Wewe ndio maana sisi tumetulia kimya. Na jana mkutano mkuu maalum tukaichukua mechi tarehe 16 ili tusipate stress, tukawakabidhi wazee. Kwa wazee wetu wameanza maandalizi jana. Sisi tunaenda na wiki ya wananchi hapa, lakini watu wameanza maandalizi wazee wetu kwa ajili ya tarehe 16. Kwa hiyo wala usiwe na haraka na tusitumie maneno mengi sana kuzungumzia hiyo mechi, itafika. Wewe omba tu hai bwana Isiki. Kwa hiyo wewe waache wafanye kile kinachofanyika. Cha muhimu ni kwamba itakuja hiyo tarehe. Ndio maana sisi jana tumewakabidhi wazee mechi, afu sisi tuendelee kujiandaa na sherehe za wiki ya wananchi. Ndio maana sasa hizi tuna enjoy tu sisi. Yaani sisi tuna enjoy tu hapa maandalizi ya sherehe. Tunajua siku 4 baada ya sherehe wazee wetu watatuletea majibu. Wala hatuna haraka sisi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Yanga, focus yetu sasa hivi tuiweke kwenye party. Mechi tushamkabidhi mtu. Ile tarehe 16 tushawakabidhi wazee wetu. Sisi wengine wote tujiandae na kuenjoy. Umri wako bado mdogo Pablo. Huwezi kuelewa kwa haraka mzee akipewa jambo tunamaanisha nini. Ndio eh? Lakini wao wana, ndio maana jana nimekwambia nimetumiwa screenshot hiyo, wanaambizana. Mdomo unatuponza huu Yanga hao. Wanakuja Yanga hao. Yaani wanaongea tu wenyewe kwenye magrupu yao huko.